Unasikia sasa kuna huyu bishop ako hapa anaitwa Wangujiri na huyu pastor amekuanga huko hivyo pande za Kameme FM for the last kama 24 years, na huyu hata ndio mwenye PBB ile church inakuanga hapo na tent hapo hivyo Ngara, big up Kadusko. Unasikia sasa huyu madam leo alikuwa anapiga story, alikuwa anasemaje that kwa hiyo job yenye amepiga 24 years kuna 7 months zenye hakuanga kwa hiyo job, na kitu ilihappen hizo miezi 7 ni ati kuna boss alikuanga hapo hivyo kwa hiyo radio sasa, hiyo Kameme, mwenye alikuanga anakatanga maji mbaya sana. Na sasa huyo boss alikuanga na kizingi huyu Wangujiri sababu ya kukuanga anaomba maombi ingine mrefu. Watu wenye wanasikizanga huu madamu wanajuanga like akianza kuomba pia unajuanga like sasa ni kuomba tunaomba like au ombanga ile, lakini si ati sasa ati huyu jamaa sasa kama akamwambia anaombanga maombi mrefu sasa akakuanga anampeanga warning, na mara ya mwisho akamfutanga. Usikiza bana, after tu amemfuta, after miezi zingine 7 sasa zenye huyu madama kwanga kwa hiyo radio after amefutwa, usikiza huyu mwenye alimfuta naye akakuja akafutwa mboka akaingia ingia. Then sasa vile aliingia ingia, I think alikuwa ameletanga mtu mwingine, but yeye ni kama hakuanga anashika sana. Like huyu madamu ukimsikiza mazee, mpaka unaweza okoka bana, like anakuanga mtouching sana na very very powerful, hata zile mangoma zenye anaimbanga nini kila kitu. So akarudisha ngoa mboka sasa. Sasa leo ndiye alikuanga anapiganga hiyo testimony sasa. Unasikia sasa kuna huyu bishop ako hapa anaitwa Wangujiri na huyu pastor amekuanga huko hivyo pande za Kameme FM for the last kama 24 years, na huyu hata ndio mwenye PBB ile church inakuanga hapo na tent hapo hivyo Ngara, big up Kadusko. Unasikia sasa huyu madam leo alikuwa anapiga story, alikuwa anasemaje that kwa hiyo job yenye amepiga 24 years kuna 7 months zenye hakuanga kwa hiyo job, na kitu ilihappen hizo miezi 7 ni ati kuna boss alikuanga hapo hivyo kwa hiyo radio sasa, hiyo Kameme, mwenye alikuanga anakatanga maji mbaya sana. Na sasa huyo boss alikuanga na kizingi huyu Wangujiri sababu ya kukuanga anaomba maombi ingine mrefu. Watu wenye wanasikizanga huu madamu wanajuanga like akianza kuomba pia unajuanga like sasa ni kuomba tunaomba like au ombanga ile, lakini si ati sasa ati huyu jamaa sasa kama akamwambia anaombanga maombi mrefu sasa akakuanga anampeanga warning, na mara ya mwisho akamfutanga. Usikiza bana, after tu amemfuta, after miezi zingine 7 sasa zenye huyu madama kwanga kwa hiyo radio after amefutwa, usikiza huyu mwenye alimfuta naye akakuja akafutwa mboka akaingia ingia. Then sasa vile aliingia ingia, I think alikuwa ameletanga mtu mwingine, but yeye ni kama hakuanga anashika sana. Like huyu madamu ukimsikiza mazee, mpaka unaweza okoka bana, like anakuanga mtouching sana na very very powerful, hata zile mangoma zenye anaimbanga nini kila kitu. So akarudisha ngoa mboka sasa. Sasa leo ndiye alikuanga anapiganga hiyo testimony sasa. Unasikia sasa kuna huyu bishop ako hapa anaitwa Wangujiri na huyu pastor amekuanga huko hivyo pande za Kameme FM for the last kama 24 years, na huyu hata ndio mwenye PBB ile church inakuanga hapo na tent hapo hivyo Ngara, big up Kadusko. Unasikia sasa huyu madam leo alikuwa anapiga story, alikuwa anasemaje that kwa hiyo job yenye amepiga 24 years kuna 7 months zenye hakuanga kwa hiyo job, na kitu ilihappen hizo miezi 7 ni ati kuna boss alikuanga hapo hivyo kwa hiyo radio sasa, hiyo Kameme, mwenye alikuanga anakatanga maji mbaya sana. Na sasa huyo